Serikali imetumia zaidi ya shilingi milioni 400 kusogeza huduma za jamii kwa wakazi wa Wanging'ombe kwa kuanza ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe, ujenzi ambao hivi sasa upo katika hatua za awali. Mhandisi wa ujenzi mkoa wa Njombe Ibrahim Kibasa amesema lengo la kujengwa kwa ofisi hizo ni kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi katika kujiletea maendeleo yao, ambapo hadi sasa jengo hilo hadi litakapokamilika jengo hilo linatarajia kutumia shilingi bilioni 2. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Sera ya kusogeza huduma kwa wananchi inaendelezwa kwa kujenga ofisi ya kisasa ya mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe.
Ni mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Nafikiri itakumbukwa kwamba wilaya ya Wanging'ombe ni moja ya wilaya mpya ambazo zilianzishwa katika nchi yetu hii. Hivyo serikali ikawa imechukua juhudi za kuhakikisha kwamba ofisi za wakuu wa wilaya zinaanza kujengwa kupitia jitihada za serikali kuu za kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya DC Wanging'ombe, na kwa juhudi za katibu tawala wa mkoa wa Njombe iliona ni vema ujenzi huu uanze mara moja ili kusogeza huduma za wananchi wa Wanging'ombe kama serikali inavyokusudia kwa wakati. Tunatarajia kwamba mradi mpaka kukamilika unaweza ukagharimu zaidi ya bilioni 1.8 mpaka bilioni 2.
Tarehe 20 mwezi wa 12 2015, mkandarasi wa ujenzi huo alitakiwa kukabidhi awamu ya kwanza ya ujenzi alipofikia kwa kusimamisha kuta, lakini anakataliwa kutokana na mapungufu.
Tumeshindwa kupokea mradi huu kwanza kutokana na hiyo, kuna balusta hapo ilikuwa imetayarishwa kwenye BOQ, lakini mchoro ulioletwa baadaye, kwa sababu ilifanyiwa mchoro mwingine ulitengenezwa na consultant. Kwa hiyo imeonekana mkandarasi aliutumia ule wa zamani, kwa hiyo sasa inabidi atengeneze kwa kutumia huu mchoro mpya. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imesababisha tuje tuahirishe kwa muda wa wiki 2, tuje tufanye hapo baadaye. Lakini kazi hizi ndogo ndogo huwa zinajitokeza wakati tunapokea mradi. Kuna sehemu ya snags. Kwa hiyo snags ni kazi ndogo ndogo tu, ni marekebisho madogo madogo ambayo anatakiwa mkandarasi aweze kumalizia.
Mwinyi Semenga, mwakilishi wa kampuni ya Ngogo, anakiri mapungufu katika ujenzi huo.
Vitu kidogo ambavyo nimeelekezwa niweze kuvirekebisha ili kuweza kuboresha kazi yetu iweze kuonekana vizuri. Si vikubwa, lakini katika ujenzi huwa tunasema kwamba ujenzi huwa hauishi kwa mara moja. Ujenzi unaisha taratibu taratibu. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba kazi yetu inakuwa bora zaidi, kuna vitu visipopungua sita, visipopungua vinne ambavyo tunatakiwa tuvirekebishe kuhakikisha kwamba kazi yetu inakuwa sahihi na inaonekana vizuri kwa watu wanaokuja kuitazama.
Serikali inajenga ofisi na nyumba ya makazi ya mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Christopher Philemon, TBC, Wanging'ombe.